Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limesema binti aliyedaiwa kulawitiwa na kubakwa bado yupo hai hajafa kama ambavyo imeripotiwa katika baadhi ya mitandao ya kijamii. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro Muliro amesema tayari jeshi hilo linamshikilia mtu mmoja anayefahamika kwa jina la Amos Lwiza mwenye umri wa miaka 54, mkazi wa Tegeta wilaya Kinondoni, anayedaiwa kusambaza taarifa hiyo mitandaoni. Katika hatua nyingine, Kamanda Jumanne Muliro Muliro amesema wanaendelea na uchunguzi kwa waliohusika na tukio hilo la ubakaji na ulawiti. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limesema binti aliyedaiwa kulawitiwa na kubakwa bado yupo hai hajafa kama ambavyo imeripotiwa katika baadhi ya mitandao ya kijamii. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro Muliro amesema tayari jeshi hilo linamshikilia mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Amos Lwiza mwenye umri wa miaka 54, mkazi wa Tegeta wilaya Kinondoni, aliyedaiwa kusambaza taarifa hiyo mitandaoni. Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Balozi Daktari Emmanuel John Nchimbi ametoa maelekezo kwa mawaziri wanne kufuatia maombi ya wananchi wa Mwandinga mkoani Kigoma kuhusu umeme, usalama wa raia na mali zao, maji pamoja na kituo cha afya. Balozi Emmanuel Nchimbi yupo Kigoma akiendelea na ziara yake iliyoanza. Ametoa maelekezo kwa wizara nne alipokuwa akiongea na wananchi wa Mwandinga jimbo la Kigoma Kaskazini, aliposimama kwa salimia akiwa njiani kuelekea wilayani Kasulu. Maelekezo ya kwanza, Balozi Daktari Emmanuel Nchimbi ameelekezwa kwa waziri wa nishati akitaka wizara hiyo iongeze kasi katika kusambaza umeme kwenye ngazi ya vitongoji baada ya kumaliza vijiji vyote nchini. Na pia amemweleza waziri wa mambo ya ndani ya nchi kuhakikisha kinajengwa kituo cha polisi kwa ajili ya usalama wa raia na mali zao eneo la Mwandinga na maeneo mengine ya jirani jimboni, ambapo ameonyesha uhitaji huo kupitia mabango yao wakati wakimpokea katibu mkuu huyo wa Chama cha Mapinduzi CCM. Pia kutokana na maombi ya mbunge wao Asa Makanika alipokuwa akizungumza kwa maendeleo ya jimbo hilo kwenye mkutano huo. Vile vile katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Emmanuel Nchimbi ametoa maelekezo kwa waziri wa tawala mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI aliyewakilishwa na naibu waziri Zainabu Kutimba, akimwelekeza afikishe maelekezo hayo kwa waziri kuhusu mahitaji ya kujengwa kwa kituo cha afya kwa ajili ya tarafa ya Mwandinga. Maelekezo mengine ya katibu mkuu huyo Balozi Emmanuel Nchimbi ameelekeza kwa Wizara ya Maji kutokana na wananchi kumpatia taarifa kuwa mtandao wa maji hautoshelezi mahitaji kulingana na idadi ya watu katika eneo hilo la mji mdogo wa Mwandinga. Waziri wa Maji atatakiwa kuja huku haraka iwezekanavyo afanye kazi suala hili, na akifika ufumbuzi wa suala hili la mtandao wa maji na maeneo haya ili amalize na changamoto zote za Kigoma Kaskazini. Ni taarifa kutoka huko Kigoma. Hatimaye katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Balozi Daktari Emmanuel John Nchimbi ametoa maelekezo kwa mawaziri wanne kufuatia maombi ya wananchi wa Mwandinga mkoani Kigoma kuhusu suala la umeme, usalama wa raia na mali zao, maji pamoja na kituo cha afya. Jeshi la Polisi Tanzania limesema limekuwa likipokea simu nyingi kutoka kwa waandishi wa habari wakiuliza polisi wamefikia hatua gani kwenye uchunguzi wa video iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha tukio la msichana aliyefanyiwa vitendo vya ukatili, ambapo jeshi hilo limesema uchunguzi unaendelea vizuri na wananchi waendelee kuwa na subira, kwani taarifa itatolewa baada ya kukamilika yale yote sheria ya nchi inavyoelekeza. Taarifa iliyotolewa na msemaji wa jeshi la polisi Tanzania David Misime imesema pia jeshi la polisi linatoa wito sote kwa pamoja tuendelee kutafakari namna tunavyoendelea kujadili jambo hili na tunavyotoa maoni kwenye mitandao ya kijamii na kwenye vyombo vya habari. Je, hatuendelei kumtonesha huyo binti majeraha alionayo moyoni? Na je, kwa kuendeleza hayo familia yake hatuendelei kuijeruhi kisaikolojia? Aliuliza msemaji wa jeshi la polisi David Misime. Pia David Misime aliendelea kusema kuwa tunaendelea kusisitiza kwenye taarifa za ziada atuwasilishie kwa njia iliyo sahihi kwa kutumia mifumo iliyopo bila kuendelea kumuumiza binti huyu. Aidha, tunaendelea kuwashukuru wale waliotupatia taarifa mbalimbali. Huu ndio uzalendo wa dhati na kuchukia vitendo vya kihalifu Kama hivi ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye jeshi la polisi Tanzania limesema limekuwa likipokea simu nyingi kutoka kwa waandishi wa habari wakiuliza polisi wamefikia hatua gani kwenye uchunguzi wa video iliyosambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha tukio la msichana aliyefanyiwa vitendo vya ukatili, ambapo jeshi hilo limesema uchunguzi unaendelea vizuri na wananchi waendelee kuwa na subira, kwani taarifa itatolewa baada ya kukamilika kwa yale yote sheria za nchi zinavyoelekeza. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Profesa Faustin Rwegashula Kamuzola kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya kampuni ya uwekezaji ya UTT AMIS, akichukua nafasi ya Kassim Kiuki aliyemaliza muda wake. Aidha, Profesa Joseph N. Kaziwa ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa baraza la viongozi chuo cha mipango na maendeleo vijijini IRDP, huku Profesa Ahmed Mohamed akiteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya chuo cha takwimu mashariki mwa Afrika East Africa kwa kipindi cha pili mfululizo. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Profesa Faustin Rwegashula Kamuzola kuwa mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi ya kampuni ya uwekezaji UTT AMIS, akichukua rasmi nafasi ya Kassim Kiuki aliyemaliza muda wake. Umoja wa Ulaya EU umeipatia serikali ya Tanzania fedha za msaada wa euro milioni 33.12 sawa na takriban shilingi bilioni 97 ili kuisaidia katika mageuzi ya kisekta inayoendelea. Fedha hizi zimegawanywa katika sekta tano muhimu na zinalenga kukuza maendeleo ya kijamii na kiuchumi na kuongeza ustahimilivu wa wananchi wa Tanzania, ambapo zitanufaisha sekta za uchumi wa bluu kwa kusaidia maendeleo ya uchumi wa bluu unaoendana na mabadiliko ya tabia nchi katika mikoa ya kanda ya pwani ya Tanzania ikijumuisha Zanzibar na Bahari ya Hindi. Eneo jingine ni uboreshaji wa miji ambapo fedha zina lengo la kukuza maendeleo endelevu hususani katika miji ya Mwanza, Tanga na Pemba. Msaada huu unalenga kuboresha hali ya maisha kwa kuimarisha uendelevu wa mazingira, kuunda fursa ya kiuchumi na kuboresha huduma za umma hasa wanawake na vijana. Sekta nyingine ni jinsia, ambapo ufadhili umejikita katika kuendeleza usawa wa kijinsia na kuwawezesha wanawake na wasichana. Hapa fedha zitashughulikia unyanyasaji wa kijinsia, kukuza uwekezaji wa uchumi wa wanawake na kusaidia ushiriki wa wanawake katika uongozi, michakato ya kufanya maamuzi. Sekta ya nne ni kukuza Tanzania kidijitali, ambapo programu hii inalenga kutumia ukuaji wa kidijitali kwa ajili ya kukua kwa uchumi na kuboresha huduma za umma kwa kupanua mitandao na mawasiliano, na serikali ya Tanzania kuimarisha hatua za usalama wa mitandao sambamba na sheria ya ulinzi wa takwimu binafsi. Sekta ya tano ni kukuza Tanzania kidijitali, ambapo lengo ni kuboresha utawala wa fedha na upatikanaji wa fedha, na itaimarisha uhamasishaji wa rasilimali ndani, kusaidia miundombinu ya soko la fedha na kukuza mzunguko kati ya sekta ya umma na sekta binafsi, hasa kunufaisha biashara ndogo na za kati, hasa kwa ajili ya wanawake na vijana. Msaada huu wa kifedha unaoitwa msaada wa kibajeti ni sehemu ya ushirikiano unaoendelea baina ya AU na Tanzania unaoana na mkakati wa AU na Global Gateway unaolenga kuimarisha miundombinu na maendeleo kupitia uwekezaji wa sekta ya umma na binafsi. Ni taarifa kutoka huko nchini Uingereza. Umoja wa Ulaya EU umeipatia serikali ya Tanzania fedha za msaada wa euro milioni 33.12 sawa na takriban bilioni 97 ili kuisaidia katika mageuzi ya kisekta yanayoendelea. Fedha hizi zimegawanywa katika sehemu tano muhimu zinazolenga kukuza maendeleo ya jamii na kiuchumi na kuongeza ustahimilivu wa wananchi wa Tanzania, ambapo zitanufaisha sekta za uchumi wa bluu kwa kusaidia maendeleo ya uchumi wa bluu unaoendana na mabadiliko ya tabia nchi katika mikoa ya kanda ya pwani ya Tanzania ikijumuisha Zanzibar na Bahari ya Hindi.